Chama cha DCP Rigathi Gachagua ameweka bayana kuwa atawania urais mwaka ujao, mwaka 2027, huku akiahidi kuunganisha viongozi wengine wa upinzani ambao pia wanalenga urais. Ezekiel Sibia ana uketo wa taarifa hii.
Kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua amethibitisha kuwa atawania urais kupitia muungano wa upinzani. Gachagua amewahakikishia wafuasi wake kuwa nia yake haitaleta mgawanyiko upinzani, akisisitiza kuwa wataafikiana kuhusu mgombea mmoja wa kumkabili Rais William Ruto mwaka wa 2027.
Ukiongea na marafiki wako, colleagues wako ambaye mnatafuta kiti ya president pamoja, sisi maombi yangu na maombi ya hao watu wa Kajiado tunasema enda presidency. Na hiyo presidency tutakuchagua hapo.
Akiwa katika ibada ya kanisa la PCEA Ilasit Kajiado Kusini, kaunti ya Kajiado, Gachagua aliahidi kukamilisha miradi iliyokwama ikiwemo barabara ya Ilasit Taveta, akimshutumu Rais William Ruto kwa kuanzisha miradi hiyo kwa maslahi ya kibinafsi badala ya mahitaji ya wananchi.
Naona William Ruto alianza pande ile ya Taveta kwa sababu ako na shamba huko. Ako na shamba. Sasa ameanzia na pahali iko shamba yake. Yeye angekuwa muungwana aanze pahali watu wako wengi.
Kuhusu mashambulizi dhidi ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, Gachagua amewataka viongozi wa Kenya Kwanza kumpa heshima anayostahili.
Kosa ya Rais Uhuru Kenyatta amesema hata yeye ni Mkenya na ako na uhuru ya kutoa maoni yake vile Kenya anatakiwa iongozwe. Mimi ningetaka kuambia hao viongozi muachane na Rais Uhuru Kenyatta.
Aidha, alikosoa mawaziri kutoka ODM katika siasa za chama tawala cha UDA, akionya kuwa hatua hiyo inadhoofisha demokrasia.
Uzi yoyote, demokrasi ni mtu kusimama aombe kura. Kuna viongozi wengi watasimama.
Gachagua anaendelea na ziara ya siku 3 kaunti ya Kajiado kutafuta uungwaji mkono kabla ya uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2027. Ezekiel Sibia, TV47.